Magatirihwo mũthenya wa rũciũ kũringana na abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na mwena wa irathĩro, ndagĩtarĩ Emma Otieno, nĩatarĩirie ũhoti mũnene wa rũhonge rũrũ harĩ gũtigĩrĩra hatarĩ mũkenya watigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũkinyanĩria. Na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga Ndwĩri rũrĩ mathomo-inĩ maya nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi marĩkũ marathiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria mwena ũrĩa wa Nanyuki. Gĩtonga, korwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku, tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio.
Thengio mũno mũrĩrĩ wa GTN TV, thengio mũrĩithi wa Icura tũgũra nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Nanyuki na kũrĩa tũgĩthiĩte na mbere na mathomo maragĩthiĩ na mbere marĩa maragĩterebwo nĩ Communications Authority, na kũrĩa andĩki a mohoro makoretwo marĩ gũkũ arĩ ũmũthĩ arĩ kĩrĩ thikũ ya gatatũ, na mathomo maya matanyĩtwo gũkinya mũthia mũthenya wa rũciũ. Na haha ndĩrakĩenda tũkĩmũrĩke na tũkĩaranĩrie na ũrĩa abithaa mũnene ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno na ũrĩa nĩwe abithaa mũnene thĩinĩ wa rũhonge rwa gatagatĩ hamwe na irathĩro rĩa bũrũri, nĩgetha tũkĩmenye nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere gũkũ. Na karibu sana katika station ya GTN TV. Tuanze na kujitambulisha na utuambie masomo ambayo kwa hapa ni mnamna gani.
Asante sana kwa huu muda. Jina langu naitwa Dr. Emma Otieno. Leo ama hii wiki tumekuwa hapa Nanyuki kwa minajili ya kukutana na wale ambao tunaita stakeholders wetu katika upande wa broadcasting. Na nikimaanisha broadcasting nasema wale ambao wanatupatia news upande wa TV na upande wa radio. So tumekutana nao kama njia moja ya kuweza kuwajulisha ya kwamba mambo ambayo Communications Authority of Kenya inafanya katika sekta ya ICT, na pia kuwajulisha ya kwamba kazi ambayo tunafanya inasaidia nchi ya Kenya katika utumishi wa ICT kwa wananchi. Tumeona ya kwamba tangu wananchi wa Kenya waweze kuwa users wa ICT, tunaona kwamba biashara zimenawiri. Kuna opportunities mingi especially kwa wale ambao tunaita youth kwa kutumia ICT. So maana kubwa sana kwa sisi kuwa hapa siku ya leo ni kuongea na the broadcasters, our licensees wale wako katika broadcasting segment, kuweza kupata feedback yao na pia kuwaeleza maendeleo ambayo Communications Authority inafanya kwa ajili ya zile promises ambazo serikali imeandikisha katika sekta ya ICT.
Je, ni kati ya mambo yapi ambayo mmeweza kufanikisha?
Kwa tuseme huu mwaka tunafanya kazi kulingana na plans, ile tunaita strategic plans. So mambo ambayo tumeweza kufanya for the last 2 years kutoka kama mwaka 2022 sana sana ni kushirikiana na wale ambao wanaitwa licensees kwa sekta ya ICT na telecommunications kuweza kusaidia ukuzi wa utumizi wa ICTs katika sehemu zote za Kenya, hasa Central and Eastern Region, where tunapata kuwa miaka kama 5-6 iliyopita kulikuwa na areas mingi ambazo zilikuwa zijapata kama masafa ya mobile usage, kama upanuzi wa mambo kama broadband services. So kuna projects sana sana kutumia what we call the Universal Service Fund, ile ambayo tumeinvest sana kwa hii region. Tumeweza kuongeza the availability of ICT services, na watu saizi hata I'm sure wananchi wanaweza kuona ya kwamba quality of service imeenda juu. Watu wengi wamepata simu za mkono, wanaweza kufanya biashara kutumia services kama M-Pesa, kufanya vitu tofauti tofauti, digital banking na hayo yote.
Je, wakati mnaongea na vyombo vya habari ama wanahabari katika hii workshop, mnasikia hali namna gani?
Tumefurahi sana kwamba kwanza mlikubali kuja katika hii workshop. So kuwaona ya kwamba mmekuja na tuko na workshop ambayo iko full house. Tunaona kwamba hiyo ni ishara ya kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya Communications Authority of Kenya na our favorable licensees in the area of broadcasting. So tumefurahi sana kuona ya kwamba pia mnataka kujua, kwa vile tulieleza tutakuja hapa tuweze kuzungumza, tuweze kuwaeleza na pia tuweze kupata feedback yenyu na vile mahali pale tunaweza kufanya vyema, kuimprove, yeah? Continual improvement. So hiyo imekuwa ni ishara mzuri na tunataka tuendelee. Si hapa peke yake tunafanya hii, tunafanya hizi workshops kila sehemu za Kenya. Tumekuwa huko upande wa Kisumu, upande wa Mombasa, na tunaendelea upande wa Western huko tuko pia na representation. So tunataka kuongea na nyinyi, hii ndio tuwe tunasonga pamoja. We know watu wakiongea kabla siku kama kuna amani, watu wakiongea kama bado hakuna kitu hakijaharibika, kitu chochote kitokezea, mko na channels za kuweza kujua mtu utampigia ule mtu ambaye utaseek clarification. Na nyinyi watu wa vyombo vya habari mko na nguvu sana kwa kuweza ku educate the public na kufikia wale ambao wako nyumbani. So tumefurahi sana ya kwamba tunaweza kuwa na uhusiano ambao uko mutual, tunawasikiza, mnatusikiza na pia mnatusaidia kufikia wananchi.
Labda tukimalizia, safari ya miaka 25 imekuwa namna gani?
Wacha pia nipe nafasi wale wenzangu ambao wako hapa. Kuna mambo mengi kwa hayo, lakini tunaweza pia kupata dada yetu hapa kutoka legal na ndugu yetu hapa kutoka cyber security waweze kuongelea kwa sehemu tofauti tofauti. Kuna mambo ambayo tumeweza kunawiri upande wa regulation, so nitaomba dada yangu Brenda aiongelee, na pia mambo ambayo tumeweza kupeleka upande wa mambo ya cyber security nitaomba dada yangu.
Labda tuongee na mtu mmoja juu ya wakati.
Okay, sawa sawa.
Karibia karibia.
Haya.
Aya, sawa sawa, tuanze na majina, mtuambie safari ya miaka 25 imekuwa namna gani?
Asante sana kwa opportunity hii. Jina langu ni Francis Sitati kutoka Cyber Security Department, Communications Authority of Kenya. Sasa upande wa cyber security, tuko na Cyber Security Operation Center yenye tuna operate for ICT and telecommunication sector. So kenye tunafanya ni tuna coordinate the response to cyber incidents na pia tunapatia our stakeholders information about the cyber threats zenye tunaona so that wanaweza fanya corrective action in their networks and their infrastructure. Tunawasiliana na over 50 organizations katika ya private sector na government ku bring together all the stakeholders so tunaweza kushare information and to create hizo trust networks upande wa cyber security. Pia tunafanya awareness creation, capacity building. Tuko na committee yenye tunakutana every quarter kujadiliana mambo ya cyber security. Tumefanya different trainings on cyber security kama cyber threat intelligence. Tumefanya pia cloud security na zinginezo. Pia vile mnavyojua, October is globally recognized as the Cyber Security Awareness Month, na tulikuwa pia na training zingine zenye zilihusu over 100 stakeholders from different sectors. Yeah.
Actually nikiongeza tu kidogo ambayo to wrap up our 25 years of existence, na najua wakati umedidimia, tutasema ya kwamba tumetoka mbali, tukatoka kuwa vile watu walikuwa wanatujua CCK, Communications Commission of Kenya. So one of the big milestones ni around 2014 2015 tuliweza kubadilisha sheria tukakuwa Communications Authority of Kenya. Hapo katikati tumeweza kupata manufaa mengi upande wa broadcasting. Hatutasahau kusema ushindi kama digital migration, which ilituweza kufanya Kenya kuwa actually tulikuwa the country number one ku migrate digitally, na manufaa yake tunaona leo kwa vile yale masafa ambayo yalikuwa yanatumika upande wa analog TV imeenda upande wa telecommunications, na ndio maana mnaona ya kwamba Kenya imeweza kufika, kitambo tulikuwa ma 60% penetration Ya masafa ya telecommunication. Saizi tunaongea ambao karibu wananchi 98% of Kenyans being able to access what we call 3G and 4G services. Hiyo ndio imeweza kufanya biashara Kenya kunawiri. So kuna mambo mengi ya cyber security in terms of regulations, tumeweza kufanya the ICT environment kukua pahali ambapo watu wengi hata sekta zingine zinategemea ICTs kuweza kuwa actually msingi wa kufanya biashara nyingine. So miaka ambayo tumekuwa in existence imesaidia Kenya hata achievement of Vision 2030 is actually being enabled by the existence of ICTs. So in summary tunaweza kusema ya kwamba imekuwa tumelea tukiimprove, na not only the ICT sector, lakini tumesupport judiciary, tuna support health, tumesupport education, tumesupport agriculture ajili ya manufaa ambayo regulator wa ICT na Ministry of ICT imeleta katika nchi.
Asante sana, tutazidi kuzungumza mengi zaidi. Haya, mwirori ndu wa mahinda no twaikira gaturumo tucokere mwena ũcio kuma gũkũ mwena wa Nanyuki handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica Kenyan One niĩ njĩtagwo Gĩtonga wa Nduĩri.
Angĩ mũno Gĩtonga Nduĩri ũrĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Nanyuki nĩ riboti ĩyo. Tũkĩamba gũtigana icio cia Gĩtonga nĩ atĩ mũtongoria wa